Kuna nchi sasa hivi ukiingia uhangaiki kwenda kutafuta kibanda cha kujiunga upate laini ya simu. Yaani ukifika tu pale airport, tena hiyo hiyo mtu wa uhamiaji anavogongea passport yako anakupa na laini. Wewe unaweka laini yako huko mbele ya safari, unaenda kutopa hapo huko mbele kwa mbele. Na maana yake ni kwamba inarahisisha pia kujua mgeni aliyekuja, kwa sababu akitumia laini ya kwenu ni rahisi pia kujua taarifa zake na mambo kadha wa kadha wanafanya. Dubai wanafanya sana pale na baadhi ya nchi zingine, unafika unapewa na laini yako. Tuitamani na sisi ifike hatua mtu akifika, kwa sababu unakuta hata mtu ana utaratibu wa kwenda kupata laini huko ni mrefu kweli, na anaweza akaenda kukutana na mtu ambaye sio mwadilifu akamuibia na simu au akampa namba ambayo haijakizi kwenye vigezo vile vinavyotakiwa. Kwa hiyo nilikuwa nawaza pia mnaweza mkaangalia, yani tukafanya sisi uhamiaji ikaongeza baadhi ya vitu ambavyo yani mgeni akifika hatutofautishe basi na hizi nchi zingine za Afrika. Kwa sababu kama passport yake iko pale na mmebaki na kopi yake na mtu ana visa na anatuletea hela, ukimpachika na kalaini pale, anaona hii ni service ya ziada ambayo sisi tukienda kule ukipewa na line mpaka unafurahi, anasema kwa hiyo sina usumbufu tena kwenda kupanga foleni mahala, kupeleka tena passport, kuanza ku registration sijui nini. Kwa hiyo nafikiri pia na sisi hasa kwa KIA pamoja na boda yetu ya Namanga hapa, naweza kuongea na TCRA wakatupa utaratibu mzuri kwa mujibu wa sheria, tukaongea na makampuni ya simu yakaprovide pale basi. Na bahati nzuri serikali na shirika lake ambao mnaweza mkaiwekea tu mazingira, basi mtu akifika na kwa kuongezea tu watu wa TAKUKURU wamesema pamoja na RPC kwenye upande wa taarifa. Kwa kweli kuna taarifa zingine mimi nilikuwa sijawahi kujua mpaka nilivyoenda Ngorongoro. Ngorongoro maeneo mengi sana kama wilaya hayana mtandao, na wananchi wanakwambia mpaka tunapanda milima kutafuta network. Sasa tulivyokwenda kule nikauliza kwa nini hatuna mitandao, nikapewa sababu. Lakini moja ya eneo ambalo liliingia kwenye changamoto kubwa ni eneo la Loliondo. Watu waliopewa vitalu kwa mujibu wa sheria wakija lazima wapatikane, lazima wapatikane. Sasa haiwezekani akaja kiongozi akakaa kwenye eneo ambalo hakuna mtandao. Sasa waliamua kuweka mitandao kwa vibali, wakapewa, wakafunga mitandao yao. Eneo limeuzwa, eneo limeuzwa, eneo limeuzwa. Badala ya kupigania wananchi wapate mtandao, wanapiga stori tofauti kabisa. Sasa sisi kazi yetu ni moja tu, ukiona changamoto natafutia majawabu. Hatuwezi kuwa sehemu pia na sisi ya kupiga kelele. Bahati nzuri tumewasiliana na mamlaka husika na kesho wanaingia hapa Arusha, timu maalumu kutoka wizarani itakwenda wilaya nzima ya Ngorongoro. Tumeomba na maeneo yetu yote ya mkoa wa Arusha ambayo yana changamoto ya usikivu, changamoto ya mtandao, ambao watafanya upembuzi na watatuwekea minara. Na bahati nzuri wametutumia orodha kutoka wa ndugu zetu wa UC USAF ambayo iko chini ya TCRA pale. Watakuja, watafanya upembuzi, watatufungia minara, tuondokane na propaganda za kuchafua nchi yetu kwamba imeuzwa, kumbe ni sisi wenyewe tu hatujaweka mifumo wa mawasiliano kwa maana ya minara, ina wale wananchi wa Loliondo na maeneo yote ya Ngorongoro na Longido na sehemu zingine za Monduli nao wapate nafasi ya kuwa na usikivu na network yao iweze kupatikana kirahisi. Kwa hiyo nakubaliana kwamba wakati mwingine tukikaa hivi tunasaidiana mawazo. Kuna taarifa zingine zinatoka ambazo sio za kweli. Mtu akifika pale anafanya roaming, ile roaming anasema sasa ukienda kule kwa ndugu zangu kule Mbeya kule kuna sehemu kule unasoma Malawi. Au ukienda Kigoma kule kuna sehemu mtandao unasoma huko Burundi.
Au Ngara kule, unashangaa unajiona huko Rwanda. Sasa hata Kyela pale. Kwa hiyo unakuta maeneo yakiingiliana, lakini huku ni sisi tulitakiwa tupasemee waweze kupata mawasiliano, alafu na wale wenzetu wanaoweka minara yao, basi minara yao itaondoka, itabaki minara ya taifa letu, na mtu akipita pale kama ni TTCL, kama ni Voda, kama ni Airtel, nasoma iliyokuwepo. Nadhani kuna mtu mwingine ana jambo?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.